20% na leo Uhuru kuna jambo kafanya jambo lake hapa, inakuwaje?
Bomba.
Bana, kwa muda mrefu sana muonekana kwenye stage leo bana, kwanza umejisikiaje?
Very comfortable, lakini ni kawaida ya mwanamuziki.
Okay.
Yeah.
Sawa, unajua watu kama vile wamekupotea sana vile, unajua zile sasa hivi imekuwa picha gani kwanza kwa kupotea kwenye game muda mrefu alafu umekuja kutokea watu bado wanashangwe na wewe. Hiyo imekuwa picha gani kwako?
Watu bado naishi kwenye mioyo yao. Yeah.
Okay, sawa. Pia umetambulisha Mama Neema kwenye ile filamu ambayo ulikuwa naye mule ndani. Idea ilikuwa wapi kwamba umlete pia kwenye stage siku ya leo?
Yeye ndo alinipitia nyumbani leo asubuhi akaniambia tunaenda wote. So kaambia twende, hata mimi pia nilikuwa nataka siku moja tukiwa kuna show ya watu wengi ambao wanakuja, basi twende wote ili watu wafahamu.
Okay.
Maana nikiendaga mikoani naambiwa pole sana, Mama Neema amekufa, na hata yeye pia wanachukulia kuwa kama ni mtu aliyekufa.
Okay, sawa.
Kwa sababu watu waliona kwamba ameigiza zaidi. Yeah.
Okay, sawa. Shangwe ambayo mmelipata leo na Mama Neema pale, inawezekana amepata idea pia kuja na filamu nyingine tena.
Tuna filamu tangia hapo.
Okay.
Ila tu muda bado, lakini muda utaongea, lakini tunayo.
Okay.
Yeah.
Shangwe ambalo umelipata hapo, hutegemei wewe kuanza yani kurudi tena upya, yani 20% yule ambaye wa Mama Neema na nini, kwa sababu shangwe ulilopata limekuwa kubwa sana. Hutegemei kurejea upya na kuweza kufanya mziki kama kawaida kama ilivyokuwa zamani?
Mimi nafanya muziki hata hapa. Usiniulize kwamba eti sitegemei. Mimi nafanya muziki, pengine wewe ndio uliwahi kuacha kuniona.
Na 20%
Nafanya muziki tu muda wote.
Nadhani perception za watu kwa nini inakuwa hivi kwamba 20% amepotea, sio yule wa Mama Neema na nini. Of course bado unafanya mziki, lakini inaonekana mashabiki wengi sana kama wamempotezea hivi 20%. Unadhani sababu ni nini?
Unanipotezea wewe mwenyewe umeona majibu pale. Kama wanavyosema hawa au kama walivyouliza kwamba nilivyotokea tu umesikia kwamba watu wananipenda. Kwa hiyo usije ukasema eti watu wananipotezea, hapana, ila nilikaa kimya. Watu wanaishi nayo Mama Neema bado nyumbani kwao. Bado wanaishi na manemane, bado wanaishi na nini malumbano, bado wanaishi na tamaa mbaya nyumbani kwao. Bado wanaishi na mali za urithi. Kwa hiyo usije ukasema eti amepotea, hapana.
Udhani hiki kimya kingi ambacho wewe umekaa unawanyima ladha mashabiki wako ambao umeona love yao pale?
Au kabisa. Na ndio maana nimeamua kuanza kurudi tena, kwa sababu kukaa kimya kwa mwanamuziki pia ni muziki mzuri. Yeah.
20% tunatambua uwezo wako katika game na tumeona leo umefanya kitu kidogo tu, watu wamesimama kama wote. Na of course unasema unarudi tena kwenye game na unafanya kitu kwa burudisha mashabiki zako. Unadhani utafanya change ya muziki ule uliokuwa unafanya Mama Neema na vitu kama hivyo kwenye game hii ya sasa? Maana game ya sasa kuna changes ambazo wasanii wa sasa wanafanya.
Mimi nakuja kukimbiza matusi yote. Narudisha muziki wa heshima. Yeah. Kitu ambacho mimi nakiona watu wameacha kufanya heshima, wanafanya tu matusi. Kwa hiyo nataka nitoe matusi yote. Watu wanavyoona mimi 20% narudi kwenye game, wanajiandaa kuimba vizuri. Nafikiri hata mwenyewe unalifahamu hilo. Yeah.
Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba 20% kupotea kwake au kukaa kwake kimya maybe ni kujifunza kitu fulani ambacho wasanii wa sasa wanafanya. Unadhani game yako unaweza ukaibadilisha kwa kiasi gani kuendana na hili soko ambalo linaweza likavuka au likavusha muziki wetu kimataifa zaidi?
Mimi silengi soko. Mimi nalenga fikra za mlalahoi, nalenga fikra za Mtanzania, Mwafrika na mtu yeyote ambaye huzuni yake ipo, hamna mtu wa kuiongelea. Yeah.
Umezungumzia kufuta matusi 20%. Unataka kufanya muziki ambao unafuta matusi, unasema pia muziki ambao unaofanya ni muziki wa fikra, sio muziki wa soko. Unadhani kufanya muziki wako huu wa fikra utakukwamua wewe 20% au utawakwamua zaidi mashabiki zako?
Mimi nimeshakuamuka. Wewe tu ndio unahisi kwamba mimi sijakuamuka. Mimi tayari sio kama wewe, wala mimi sio kama yule anayeanza. Hata leo nikiwa nafanya, hata kama ikiwa ni kwa tabu, lakini sio kama tabu ile ya zamani. Unajua zamani mimi sikuwa nafahamika. Kwa hiyo ilikuwa ni tabu sana kuliko sasa hivi. Watu sasa hivi kilichokuwepo wamenimisi, sio kwamba hawanijui. Yeah.
Tutegemee kuona management ambayo 20% itakaa chini kumsimamia, management either kubwa au management ambayo yeye mwenyewe 20% ameiandaa kumsimamia so that kuhakikisha ngoma zake zinaenda mbele na vitu kama hivyo.
Mimi sasa niko combination kama vile siku zote. Kwa hiyo watu wategemee 20% yule au yule aliyekuwa, kwa sababu kipindi chote hicho nilikuwa bado kijana mdogo. Sasa hivi ni 20% mkubwa, na kilichofanya niwe kimya ilikuwa ni ukimya wangu.
Naam, mimi swali langu la mwisho ni wapo wasanii ambao wanafanya vema sasa na soko hili letu la sasa. Naomba nitaje hata wawili watatu ambao wewe unaona kwamba yes, kijana huyu anafanya vizuri, aidha muziki.
Nafikiri itanisaidia mimi hiyo au itamsaidia huyo nitakaye kutajia.
Yeah, no, itatuonyesha kwamba pia kuna vijana wanafanya vitu na marejendari au watu wenye kujua muziki kwa utaalamu kwa kina zaidi wana appreciate.
Ah, sawa, mpaka watakapoanza kuniongelea mimi.
Okay, sawa. 20 nataka nifahamu kitu kimoja. Sasa hivi bwana watu wanafanya sana kiki. Yaani anatengeza trend aweze kwenda mjini. 20 anaweza kufanya vitu kama hivyo kutengeneza kiki kwa sababu aende kwenye muziki.
Ah, mimi hata msamaha wa kupiga magoti kutoka Kimanzi hadi Kinondoni nilishindwa. Siwezi kutengeneza kiki yoyote.
Okay.
Maana ilitakiwa tu kuna wakati nitembee kwa magoti kutoka Kimanzi hadi Kinondoni au labda kule kwenye majengo ya media. Nilishindwa kwa sababu sikuona kosa langu. Kwa hiyo hakuna sababu ya mimi kutembea na kiki aliyekuwa anaweza kuandika mashairi, wala kutembea na kikuku au kuvaa bikini ya kike ili tu ni trend kwenye mtandao. Kwanza mimi sina sehemu ninauzia kazi zangu mtandaoni. Mimi kazi yangu nauza kwa jamii. Yeah.
20% amekaa kimya muda mrefu, lakini leo love imekuwa kubwa sana. Unadhani wasanii wetu hawa wa kibongo ni kitu gani ambacho wanakwama? Kwa sababu wasanii wengi wa kibongo akikaa kimya tu hata miezi 6 7, akirudi love haiwi kama ambavyo wewe umepewa leo, kwa sababu umekaa kimya muda mrefu, lakini love imekuwa kubwa sana. Wasanii wa sasa hivi wanakwama wapi?
Unajua wanawahi kuchoka ubongo, kwenye ubongo wao. Yaani wanawahi kuchosha bongo zao. Wanapofikiria hata jambo dogo, wanalifikiria kidogo. Jambo lolote ukitaka kulifikiria, lifikirie sana. Hata mziki ukitaka kuutunga ufikirie sana. Kuna wakati wanashindwa kutunga in deeply kwa sababu ya wanahofia ubongo wao utachoka. Mimi kilichofanya leo pale ni amshe watu au wafanye watu kuwa na hamasa ya kuniona na kushangilia. Kwa sababu mimi naishi kwenye mioyo yao. Nilishafanya kazi kubwa kwenye mioyo yao. Nilishaimba Mama Neema, huwezi kupindua hilo. Nilishaimba Manemane, huwezi kulipindua hilo swala. Nilishaimba Tamaa Mbaya, huwezi kupindua hilo. Nilishaimba Ningekusamehe Mali za Urithi, huwezi kupindua hilo. Wapo watu wanaishi na hivyo vitu. Kwa hiyo wasanii wengi wanachofeli ni hapo kwamba wanaandika kuhusu mama zao na wake zao na wadogo zao na maisha yao binafsi. Na ndio maana hata mashabiki zao sasa hawashabikii muziki, wanashabikia maisha ya wanamuziki wao. Utasikia umemwona fulani alivyovaa, umemwona fulani alivyotokea leo kwenye Instagram. Sio kwamba aliimba nini au akakusaidia nini kifikra. Yeah.
Okay, sawa. 20 nataka nifahamu kitu kimoja. Sasa hivi bwana kuna kuwa na mishe fulani za media kubana kukataa kupiga ngoma za wasanii kadhaa. Ukisikia 20 kwamba media fulani inakataa kupiga ngoma zako, wewe unajisikiaje?
Najisikia poa sana. Najisikia vizuri sana kwa sababu hata mimi pia sipendi kusikika kwenye media za uongo. Yeah. Nikisikika TBC inatosha.
Okay.
Yeah. Nikisikika Mlimani Sibuka inatosha. Nikisikika Radio Uhuru inatosha.
Okay.
Yeah, nikisikika Magic FM inatosha sana. Kuliko kusikika kwa masnitch ambao wananipigia simu hata niko chooni unaambia uko online, uko on air. On air, mimi niko msibani. Mmejifunza wapi taaluma ya utangazaji? Muandae mtu. Kwa hiyo mimi usije ukadhani unanikomoa. Mimi unikomoi kwa sababu wanamuziki sasa wana radio, wanamuziki sasa wana media. Sasa uko unanikomoa mimi, unafikiri mimi nashindwa kuwa na media? Kumiliki hivi mic hivi takataka vidogo sana.
Wasanii ambao wanamiliki media na wanamiliki tuseme radio au TV kwa haraka haraka, Diamond ni mmoja wa wasanii hao. So unadhani Diamond kahusika kwa nafasi gani kufanya 20% akae kimya, au umiliki wa media kwa msanii inarudisha nyuma kiasi gani msanii, kwa sababu wasanii ambao wako nje au wana beef na yeye?
Umiliki wa media kwa wasanii unarudisha nyuma wale wanyonyaji. Yeah. Unarudisha nyuma wanyonyaji wanaotegemea media zao kumiliki wasanii, kuwanyanyasa wasanii, kuburuza wasanii. Wapo watu wameweka tu vijengo vyao, walikuwa wameanza kupanga kwenye chumba kimoja, sasa wana magorofa. Lakini ni hela za wasanii. Na bado hawajui mwanamuziki kuwa alihusika kujenga gorofa lao. Sasa wale lazima waumie na mtu kama Diamond, lakini sio mimi. Mimi naona Diamond yuko sawa, hata mimi pia napigania kuwa kama Diamond. Yeah.
Mashabiki zako ndio wanakatamani out of music 20% anafanya shughuli gani?
Mimi wewe hujui 20% nafanya shughuli gani?
Mashabiki zako.
Mbona hizi shughuli mbili zinaweza zikaniweka busy kutwa nzima? Muziki na filamu inaweza ikaniweka busy kutwa nzima. Kwa wafikie tu hapo, kwa sababu mashabiki zangu mimi wananijua kwenye upande huo. Huo upande mwingine unajua familia yangu.
Shukran, the legend of all time.
Asante sana.
Shukran sana.